Hello, karibu tena kwenye session nyingine ya masoko ya fedha kwa Kiswahili, na kwenye session ya leo tutakwenda kupa update nini kinaendelea kwenye ecosystem ya Cardano. Habari njema ni kwamba raundi ya 14 ya ufadhili imefunguliwa kutoka kwenye Project Catalyst. Kwa wasiofahamu, Project Catalyst ni jukwaa ambalo huwa linafadhili ideas mbalimbali ama projects mbalimbali ambazo zimelenga kusaidia ukuaji wa Cardano, lakini pamoja na kusaidia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba project yako inanufaisha Cardano, kwamba inaisaidia Cardano kukua, lakini pia inaigusa jamii kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo habari njema ni kwamba tarehe 24 Julai dirisha la ufadhili la kuanza kusubmit hizo idea limefunguliwa, liko wazi. Kwa hiyo mtu yoyote sasa hivi anaweza akasubmit idea yake, lakini pia unaweza ukapitia idea nyingine ambazo zimesubmitiwa na watu wengine ukaziboresha au ukazifanya katika namna ambavyo zikawa za kwako binafsi, na ukaangalia namna gani zinaweza kufit katika wewe, zikakusaidia wewe kupata hizi fund zinazotolewa na Project Catalyst. Tunafahamu kwamba sasa hivi kwenye mfumo wa Cardano kuna mfumo wa governance ambao lazima kabla hela yote ya kutoka kwenye hazina itoke, lazima hiyo imepigiwa kura na DREPS pamoja na Constitution Committee pamoja na SPO ama Stake Pool Operators. Kwa hiyo bado Catalyst hawajapata hizi funds za kufadhili hizo ideas, lakini wamefanya hivi in advance kwamba watu waanze kusubmit ideas zao ili pale zitakapokuwa zimepita watu waweze kupokea hizo fund na ili mchakato uokoe muda, kwa sababu tumeona kwamba kumekuwa kuna swala la muda, imechukua muda mrefu sana kutoka fund 13 kuja fund 14. Kwa hiyo kwa manufaa ya muda wamefungua dirisha la watu kuanza kusubmit idea zao. Kwa hiyo unaweza kusubmit idea yako ukaanza kupata mirejesho kutoka kwa watu mbalimbali kwa watakaoweza kukusaidia kufanya idea yako iwe vizuri. Kwa hiyo nadhani ni fursa kubwa sana kwa watu ambao wangependa kuwekeza muda wao kufanya project ambazo zipo kwenye upande wa blockchain ya Cardano na kukamilisha miradi yao mingine ambayo inaendelea kwenye maisha ya kila siku, kwa sababu lengo ni kwamba uhakikishe idea yako unaihusisha na Cardano na kuangalia namna gani zote zinaweza zikafanikiwa, na kwa namna hiyo unaweza ukapata ufadhili. Kwa hiyo kuanzia sasa mtu anaweza akasubmit proposal yake, na ukihitaji unaweza ukaenda ukatembelea kwenye website ya projectcatalyst.io kwa ajili ya kuangalia namna gani ambavyo unaweza ukasubmit au kupata mwongozo wa namna gani ya kusubmit fund uweze kupata ufadhili. Kwa hiyo kama una swali lolote usisite kuuliza kwenye comment. Nikushukuru kwa muda wako, tukutane tena kwenye session inayofuata. Na kama ukihitaji taarifa zaidi unaweza ukatembelea website ya Cardano Forum ambayo ni forum.cardano.org, ukapata taarifa zaidi kuhusiana na mwongozo wa namna gani ambavyo Fund 14 inahitaji ama ni vitu gani ambavyo Fund 14 inahitaji ili uweze kuwa katika sehemu nzuri ama proposal yako iweze kushiba na kuendana na matakwa ya Fund 14. Kushukuru kwa muda wako, tukutane tena kwenye session inayofuata.